Lakini wana utaratibu, unapeleka, wanakaa, wanafanya uchunguzi. Umenielewa? Kwa kuwa swala letu ni la sio la muda mrefu sana, kwa sababu ligi inaendelea, watatoa majibu haraka iwezekanavyo. Nataka niwaambie kitu kimoja, kama tutalipeleka jambo, kama viongozi wetu wa Dar es Salaam Young Africans watalipeleka jambo, itakuwa ni bora zaidi katika ardhi ya Tanzania. Kwa nini? Kwa sababu moja. Kwanza, sababu za kupeleka ni kutafuta haki ya mpira wa Tanzania.
Kutafuta haki.
Haki ya mpira wa Tanzania. Nataka niwaambie kitu kimoja.
Kiaje pengine.
Bodi ya ligi wametutengenezea sheria na kanuni na miongozo ili sisi tuzifate.
Nyinyi mnazifuata.
Tulia kwanza.
Ngoja. Mimi ndo namuhoji, mimi ndo namuhoji.
Usiharibu, niache kwanza, niache kwanza,
Mimi sio namuhoji.
Moja
Mimi namuhoji.
niache kwanza.
Wewe umesema mimi ndo nakuhoji.
Na utulie nikianza kukuuliza.
Mimi nakuuliza kuna sehemu nakuhoji.
Tuendelee Mandala.
Asante.
Mimi ndo namuhosti huyu.
Nioji, nioji.
Mosti.
Yaani namuhosti huyu.
Ni hosti.
Nimemuuliza swali la kwanza. Sheria za taratibu za kafu nazijua.
Ndio.
Kaongea kaziruka namrekebisha kidogo, alafu na wewe. CAS kwanza hana uwezo kuja kuchunguza ile kesi ipoje. Watachukua ripoti za usalama za hapa, ripoti za bodi ya ligi na za Yanga.
Na za Simba pia.
Simba hii kesi hawahusiki.
Asi kuna barua yao?
Sawa, itachukuliwa barua ya Simba.
Asante.
Lakini kumbuka kesi muhimu. Kesi muhimu, kwa nini bodi ya ligi imeahirisha nini? Mchezo.
Mechi safi sana.
Si ndio? Hapo Simba haimo. Ukae ukijua. Kwa hiyo watachukua rekodi ya bodi ya ligi. Lakini bodi ya ligi kuna ile barua nini ya Simba ambayo ndio imewashawishi kwenda kuchunguza nini mechi. Kama nyinyi mnavyoenda kuishtaki bodi ya ligi. Kwa hiyo wao mnaenda kuwashawishi CAS waichunguze nini mechi. Kwa hiyo bodi ya ligi walivyochunguza mechi akagundua kwa kuna vitu havipo kiusalama kwenye nini mpira, akasimamisha nini mchezo. Kwa hiyo watataka kule atakwambia ni sawa.
Asante.
Tunataka tuone ripoti ya bodi ya ligi. Kwa hiyo ataitwa bodi ya ligi. Nyinyi ripoti ya bodi ya ligi mnayo?
Sasa hapa hapa nataka ni subiri basi, nisikize basi.
Acha siasa mnayo.
Nataka niwaambie kitu kimoja. Unajua Watanzania sisi ni waelewa. Sawa? Kama wewe sio mwelewa shauri yako. Nataka niwaambie kitu kimoja. Mandala aliyowazuia Simba kuingia uwanjani ni nani?
Simba haipo iko.
Ujibu.
Hiyo kesi hivi ananielewa huyu Kizinga?
Jamani, taratibu, twende taratibu. Subiri kwanza basi.
Taratibu taratibu.
Kizinga mimi anaelewa sasa kesi tunaongelea hapa ndio shida.
Hebu jamani mnisaidie ajibu swali. Mnisaidie anijibie swali.
Jibu swali Mandala.
Yaani kesi anaelewa.
Waliowazuia Simba subiri kwanza.
Nimekwambia kesi kipotoka haipo.
Nisikilize basi kwanza. Nisikilize kwanza, mimi si maelezo yangu.
Ndio.
Nataka utujibie kwa hebu sikiliza basi, sheria wote tunazijua.
Waliozuia Simba watu wasiojulikana. Anisha kujibu. Haya, watu wasiojulikana.
Unajua, nisikilize nikwambie. Watu wasiojulikana ambao ni wakina nani wametajwa pale?
Wavamizi. Hawajulikani. Si hajui sasa tuwajui.
Asante, safi sana. Ili mjue kwamba uwezo wa uelewa wa mashabiki wa Simba ni mdogo na tunahitaji kuwapeleka darasani, ndio hapa. Barua ya klabu ya Simba inasema hivi, mara baada ya kufika pale tumezuiliwa na meneja wa uwanja. Uongo sio kweli?
Ndio.
Ametuzuia tusiingie uwanjani kwa kuwa taarifa sisi kuja hapa hana. Uongo sio kweli? Sasa meneja wa uwanja ni mtu asiyejulikana.
Mandala.
Swali zuri. Swali zuri. Narudia nyuma. Kumbuka kesi Simba imuhusu. Bodi ya ligi wanatoa statement yao, sio Simba wala sio Yanga. Wanakwambia baada ya kuchunguza hili tukio akagundua kuna uvunjifu wa nini? Wa amani. Unanielewa vizuri? Uvunjifu wa amani yao wakiwepo nani? Meneja wa uwanja pamoja na makomando. Kitasnia au kimpira, kisheria za kimpira makomando hawatambuliki. Kwa hiyo kiprotocol za kazi tunasimama kama watu wasiojulikana.
Nasimamisha hivyo.
Sisi hapa tuna wataalamu wana sheria.
Kwa hiyo na nyinyi mnaungana na Mandala kwamba meneja wa uwanja ni mtu ambaye asiyejulikana.
Wewe unanielewa mimi vizuri Kizinga? Wewe kama hujui ripoti ya bodi ya ligi leo haijavuja.
Jibu swali. Swali si dogo tu.
Watu hawajaanza kusoma Wasafi. Hajasema maneno hayo anasema mimi. Wewe jibu.
Sasa hebu nisikize kwanza.
Wamesema kusema.
Ngoja kwanza, ngoja.
Wewe unabishana mamlaka.
Bodi ya ligi, subiri kwanza.
Wewe unabishana mamlaka.
Tulia kwanza, tulia kwanza.
Nitakupiga pingu Kizinga.
Bodi ya ligi kipigo cha leo kilikuwa cha tarehe 8 kile.
Pingu. Hapa leo utoki.
Bodi ya ligi wametoa barua yao. Moja kati ya mambo waliowazungumza bodi ya ligi, wamesema kwamba kwenye ile barua yao, umeelewa? Kwamba mtu ambaye ni namba moja mwenye makosa kwenye ile barua amemtaja Simba. Katika ile barua anasema hivi, Simba alipaswa kutoa taarifa kwa mwenyeji wake kikanuni ili aende akatekelezewe majukumu yake ya kikanuni. Nataka niwaulize nyinyi, ni kweli au sio kweli? Kwa sababu barua ziko mbili ambazo zimetupa sisi mashaka mpaka kwenda kule. Lazima ukione chanzo. Chanzo ni nini? Barua ya Simba imegoma kwenda kufanyaje? Kwa kuwa wamezuiliwa kuingia ndani. Tunakwenda kwenye sheria na kanuni. Kwa kuwa wewe umezuiliwa kuingia ndani kufanya mazoezi kikanuni 1745 inakuruhusu wewe na ni haki yako kuingia kufanya mazoezi kwa muda husika. Kwa kuwa umezuiliwa wewe haki yako ya kikatiba ya kuingia ndani. Je, tunawataka bodi ya ligi watuambie ni wapi ambapo kwa kuwa Simba kadhulumiwa haki yake ya kikanuni, ni wapi ambapo inasema Simba Usiingize timu na ukamsapoti wewe kama baba wa mpira. Hilo ni la kwanza. Jambo la pili limerudi kwenye hiyo barua, kwa kuwa bodi ya ligi wanakiri kwamba Simba ndo mtu pekee ambaye alikuwa na kosa la kwanza kwa kuto kutoa taarifa, ili yule muhusika na wale wahusika wamuandalie Simba katika utaratibu wa kikanuni, wafanye mazoezi.
Fanya mazoezi.
Je, nakuuliza wewe swali dogo sana, aliyeshika funguo
Wewe mimi
Muulize Mandala.
Mandala, asikiza, nakuuliza wewe, aliyekuwa kashika, nisikilize, viongozi aliyekuwa kashika funguo ya geti la kuingia Benjamin Mkapa ni nani?
mimi huwa nini? Mbona pagao? Utakula pingu. Swali zuri. Kwanza hapo mpaka sasa hivi hajui bodi ya ligi kuna barua imetoka hajui. Hiyo barua wangu kusomee. Kwanza amekanusha Simba kusababisha mechi igairishwe. Uongo, Wasafi wameisoma. Usikilizaje michezo.
Sawa.
Simba ikusababisha mechi fanya nini? Igairishwe. Sababu kugairisha mechi kuna uvunjifu wa amani, pamoja kuna viashiria vya nini? Vya rushwa. Haikuwa hivyo leo. Maulidi Kitenge kwa anasoma. Ulisikia wapi Simba ndio imesababisha mchezo?
Asante.
Kuwa na elimu utapigwa pingu.
Nisikilize kwanza nikwambie.
Shetani tia neno.
Usitoe Simba.
Na mi Mandala kasemaje?
Usibaraze matope Simba.
Kwamba mi namwambia Mandala kasemaje?
Shetani changamka bwana, umeshinda leo. Nataka uchangamfu, umeshinda leo wewe.
Kasema viongozi ambao wajulika.
Sio viongozi wale M23.
Nataka subiri basi. Haya, nataka nikuulize swali. Unaenda sehemu polini, unasikia nani anaunguruma simba, alafu uoni chochote. Utapita, utaenda, utarudi nyuma. Ukirudi nyuma umefeli, ukienda na maana tishona vitu ambavyo vionekani. Sasa ni kwa nini uongozi wako au kwa nini hawajaingia? Kwa kuwa nijibu swali.
Sawa. Sawa. Kwa kidogo niingie dipu kidogo.
Shetani anatoa fact leo.
Sawa. Tunaingia kidogo dipu kidogo, naweza kidogo akaelewa vichwa vyao vigumu. Unajua hizi timu za Simba na Yanga zina wachezaji wengi wa kigeni. Utaratibu mkubwa wa timu zetu za Simba na Yanga hawajui. Inawezekana wachezaji walipanda basi kina Jean Charles Ahoua, hawajua tena kufanya mazoezi kikanuni. Kufika bana nakuta watu mabouncer Yanga, sisi tunajua kama mabouncer. Lakini wale wachezaji kina Charles Ahoua wageni hawajui, walivyoona kaisi labda majambazi. Kwa hiyo wameingia na hofu katika mioyo yao.
Naomba hapo.
Wameogopa.
Ngoja, nipe mimi. Nataka niwaambie kitu kimoja wa Tanzania. Wale wote ambao mlikuwa mjui, huu mpira wanataka kuugeuza kama Sindimbe ngoma wa ukai.
Chezeni sinema zenu.
Nisikilize nikwambie. Acha tuka
Wacheze.
Sikiliza. Ngoja, namalizia ndio naondoka.
nipe. Ni mimi. Ngoja, hauwezi kuondoka.
Kisinga
Subiri kwanza.
Naondoka.
Namalizia.
Wacheze sinema zao.
Nisikilize. Namalizia kipengele.
Watacheza.
Nisikilize basi kwanza. Twende taratibu basi.
Watacheza. Ngoja namalizia neno moja.
Haumalizi mpaka nimalize mimi. Sio utaratibu, wewe umeongea.
Neno moja. Mimi sio nimeanza.
Wewe umeongea. Niache na mimi nimalizie.
Nakumalizia kitongo chote kimeisha.
Na jambo la msingi sana. Tunataka tuwaelimishe Watanzania kitu kimoja.
Alafu imba na wimbo wako.
Nisikilize.
Kwa leo ule.
Niache kwanza basi.
Imba ule.
Tunataka sema polisi wametukimbiza. Tunataka tuwaambie kitu kimoja Watanzania. Simba na Yanga walikaa wakakubaliana uwepo wa mabaunsa wa kulinda. Baba nakubali.
Mashine ya Kijerumani.
Walikubaliana kulinda uwanja kama mtu unakuwa huko upande wako. Simba na Yanga walikubaliana. Ila kinachoendelea wanapeleka mzigo kwa mabaunsa. Wakati Simba na Yanga wameshakubaliana atakayekuwa mwenyeji wa uwanja ataweka mazingira ya ulinzi nje. Sio kwamba ameingia ndani, lakini yule anakuwa yuko chini ya nani? Ya meneja wa uwanja. Haya ni makubaliano ya pande zote mbili. Ndio maana Simba akiwa ni mwenyeji analinda uwanja na mabaunsa wanatokea na wanakuwepo. Lakini mara ya mwisho wa Simba wanajifunga ile mechi, Yanga hawakuipeleka timu, hawakufanya mazoezi ya mwisho. Walilinda mabaunsa bila kuona mtu yeyote kuingia. Lakini kilipigwa. Umeelewa bwana? Kitu ambacho kinaendelea hapa ni kwamba wale mabaunsa wanapokuwa wanafanya ulinzi, ule ulinzi ni wa kumlinda mwenzake asije kufanya ushirikina. Naomba ieleweke hivyo.
Asiwakulinda.
Asiingie kufanya ushirikina, wanawazungusha tu, kweli ndio huo.
Eh.
Lakini sababu kubwa inayoendelea hapa wanashindwa kusema ni kulinda watu wasije kufanya ushirikina, na ndio maana unaweza ukaona Simba kwenye basi lao kulikuwa kuna mbuzi. Na nikwambia kitu kimoja, miongoni mwa viumbe ambao hawana siri ni mbuzi. Mbuzi yuko mule kwenye basi, lakini anasikika anasema jamani, nini tena?
Kwa hiyo unaogopa mbuzi?
Mzee, ngoja, mzee anaulizwa.
Mimi Kizinga naondoka bwana. Shida nataka mimi niongee.
Nyie ndio uwanja wa Taifa umefungiwa.
Unaenda wapi?
Nimekwambiaje?
Uwanja wa Taifa umefungiwa.
Mimi sijakuuliza.
Sikiliza, sikiliza Kizinga.
Mimi nataka niulize.
Kwa nini mnaingiza mbuzi?
Ngoja, naongea kitu kimoja nimalize.
Ngoja.
Mimi namuuliza swali.
Sikiliza Kizinga.
Samahani, nakuuliza swali moja.
Ngoja basi, namaliza Kizinga neno moja. Huu msimu ndio msimu Yanga atacheza dabi na aibu. Yaani hawa wataenda uwanjani sura ipo chini.
Watacheza.
Hatuchezi.
Kasi watakuwa shabuma.
Jeuri hawana
Pa kwenda hawana. Kwa hiyo wataenda wapi? Sasa itabidi wacheze.
Lakini wamesema apeleke timu.
Hatuchezi.
Nisikilize, hapeleki timu kwa sababu kasi haijaamua. Wakienda kasi, wewe muulize Kizinga, hawajagundua kama Yanga alipeleka kasi ya Bernard Morrison alishinda.
Asale kesi ya Bernard ya mchezaji.
Umeona? Kwa hiyo akibuma kule lazima dabi waje wafanye nini?
Hii ya bodi.
Wacheze, watacheza kwa aibu.
Kwa nini hujaleta timu?
Kama hawataki kucheza dabi, wakacheza sinema zao.
Umemsikia Manara? Umemsikia Manara Mandala?
Wakacheza sinema zao. Hakuna, wakacheza sinema zao.
Sinema hatuchezi.
Umemsikia?